Viongozi kadha wa kisiasa na serikali wameongoza sherehe za Madaraka katika kaunti mbalimbali nchini. Gavana wa kaunti ya Kakamega, Fernandes Barasa, akiongoza hafla hiyo, ameweka wazi kuwa eneo la Magharibi halina haja na nafasi ya kiti cha naibu rais bali urais mwaka wa 2032. Gavana huyo akiwataka wenyeji wa Magharibi mwa Kenya kumrudisha Rais Ruto mwaka wa 2027. Katika kaunti ya Mombasa, Kaunti Kamishna Mohammed Noor amesema kuwa Rais Ruto atasuluhisha utata wa ardhi donda sugu kwa kupeana hati miliki kwa maskwota ili wasifurushwe.
Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, we are not interested in the vice president's position, kwa sababu swara ambayo tunatafuta is the presidency, not the vice or the deputy president ambayo ni squirrel. We have the numbers. Jambo ambalo nataka kuambia watu wetu ya kwamba tujiandikishe, tuchukue vitambulisho na vijana wetu wajisajili kama wapiga kura. Mkoa wa Magharibi, we can produce a presidential candidate mwaka wa 2032. Jana nilikuwa na mkutano na kinara wangu wa chama cha ODM pale Kisumu. Tumekubaliana ya kwamba kama chama cha ODM mwaka wa 2027 tunaenda kuunga mkono Rais William Samoei Ruto for two term. Pia tumekubaliana kama viongozi wa Western Region ya kwamba tuweke tofauti zetu za siasa kando, mambo ya vyama tuweke kando. Kiti ya urais hivi sasa imefika hapa Chimoi, imefika hapa Chimoi. Wewe kama uko hapa Chimoi na uko na baiskeli, sikuweka free inafika mpaka hapa Webuye. So mimi nataka kuambia watu wa Kakamega ya kwamba kiti ya urais imefika hapa karibu. Baada ya 2027 mtataka irudi kule juu, mtataka irudi kule juu. Tuko na nafasi mwafaka ya kuongoza nchi hii. We have the numbers, tuko na nia na pia tuko na uwezo.
After 3 months president atakuja kupatiana title 200,000. So kuna eneo mbalimbali ambaye hazina title, watu hapa wote watakuja kupata title. Hakuna mtu atafukuzwa kwa ardhi yake, tuko na hiyo amri, hatuwezi evict mtu yoyote. Tunaambia huyo mtu aongee na serikali na serikali itanunua hiyo ardhi na inapatiana title. So watu hapa wasikuwe na wasiwasi.